Nisisitize tena, kila mmoja wetu azingatie maadili na miiko ya kazi. Mshirikiane. Migawanyiko ya mawaziri na naibu mawaziri haina tija hata kidogo. Mimi ninachotarajia ni kwamba waheshimiwa mawaziri mtakuwa institution builders. Ufurahie kwamba naibu waziri wangu amepata promotion, sasa amekuwa waziri kamili wizara fulani, au hata wizara hiyo hiyo, au hata unapoondoka basi kusiwe na ombwe ambalo ni kama vile ulikuwa unafanya kazi peke yako. Lakini pia walimu wetu wametukumbusha hapa maadili mema yako ya aina nyingi. Nilishasemea rushwa za ngono, lakini ulevi, mambo ya hovyo hovyo tu hayastahili dhamana kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia. Ni lazima kuwa viongozi wa mfano. Mheshimiwa Rais, ni lazima kama viongozi, waheshimiwa mawaziri, ni lazima mlinde reputation yenu. Jamii nayo kuona iseme kweli waziri huyu kweli anastahili kwa mwenendo na matendo. Lakini tumefundishwa hapa kimo chetu. Kuna vitabu vingine mkivisoma, kuna rafiki yangu nadhani ni Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje alinionyesha kitabu kimoja, nadhani kinaitwa The Principles of Power. Mkikitafuta kile kina vionjo vile ambavyo vinaweza vikawaongoza katika mambo mengine. Kwa hiyo moja, kwa mfano, nasema never outshine your master. Mheshimiwa Rais, uniwie radhi, nitatoa mfano ambapo kwa sababu nimeshasema na mnajua nilikokuwa. Tulikuwa na kesi moja humu ndani ya hovyo, huwezi ukaamini. Yaani kiongozi anaondoka kurudi Dar es Salaam, anafika njiani pale kununua nyanya na vitunguu, anapakia kwenye gari, dereva wake kwa hela yake anateremka kununua nyanya na vitunguu, huyo mkubwa huyo anamwambia shusha hivyo vitu vyako, na ameshalipia, anashusha pale, anaondoka. Sasa kiongozi wa namna hii hata utu hakuna, kwa sababu tu yeye ni dereva au yeye ni mhudumu. Kwani ukimwamkia asubuhi mhudumu, habari ya asubuhi, umepungua? This is basic, ni utu. Kwa hiyo niwaombe sana, majungu, wengine hata tuhuma za uchawi, hapana, haiendani na dhamana kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amewapeni. Yaani Mheshimiwa Rais, naomba pia niseme, nadhani siku hizi naona zaidi, zamani nilikuwa sioni kwa sababu vilikuwa vinatoka kwa wakurugenzi wangu, lakini siku hizi ninaona sana utaratibu wa semaji ni ku delegate kwenda juu. Waheshimiwa mawaziri, muoneeni sana huruma rais wetu. Mzigo ni mkubwa sana, mfanye maamuzi. Mafaili mengine mnayopeleka yani wala hayana hata mwelekeo. Na mimi niwape mfano. Kuna mmoja ambalo Mheshimiwa Rais alilileta kwangu, nikaliangalia nikasema, sasa wanamletea Mheshimiwa Rais, wanaomba idhini ya huu mkataba. Mkataba wenyewe haupo. Legal opinion ya Attorney General haipo. Unampelekea Mheshimiwa Rais afanye nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima mfanye maamuzi na vingine lazima viende kupitia kwenye due process. Mengine basi hebu yapitisheni basi hata yaishie kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna hili Nimefika mahali nadhani nimekwama moja mbili tatu, naomba uniongoze. Lakini kila kitu kwenda huko juu, hapana. Tujitahidi sana kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, labda niwaombe pia, nakaribia kumaliza tu Mheshimiwa Rais, siwezi kuyasema yote, nilikuwa natilia msisitizo tu. Labda mawili ya mwisho tu, na hili nalo limesemwa, wengi wenu ni wabunge, wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Msisahau majimbo yenu. 2025 ni kesho kutwa, na sisi tunataka rais huyu arudi madarakani. Na wajumbe wanawasubiri. Mkaeleze vizuri, mafanikio ni mengi sana. Anahangaika Mheshimiwa Rais kuyaeleza wachache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wengine wote mjifunze kujua mafanikio ya kila sekta. Unapokwenda jimboni kwako, ukaeleze ya afya, ukaeleze ya maji, ukaeleze ya nishati, sio lazima umwite Aweso. Kwa tujitahidi sana, msiyasahau majimbo yenu, muende muonekane, waliwapeni kazi. Msingoje baada ya 2025 ndio mrudi, watawapiga chini. Mheshimiwa Rais, nimeshasema, nimesisitiza umuhimu wa sisi viongozi kuwa wanyenyekevu. Unyenyekevu ni asset. Ukiwa mnyenyekevu haukupunguzii chochote, lakini unakuongezea. Nimetoa ule mfano wa hovyo tu, lakini yako mengi. Kwa hiyo mkawe wanyenyekevu ndani ya ofisi zenu ambazo Mheshimiwa Rais amewakabidhi, lakini pia mkawe wanyenyekevu hata nje ya ofisi mnapohudumia wananchi. Msisahau pia hamtakuwa mawaziri milele. Kila mara lazima mkumbuke. Na mwisho kabisa, natumaini na nafahamu kwamba sisi wote humu ndani tunamjua Mungu, tunampenda Mungu, tunamtii Mungu. Kila mmoja kwa dini yake. Niwaombe sana msimsahau Mungu katika kazi zenu.